Habari ndugu msikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha mahusiano ya ndoa. Leo nataka nije niwaeleze mada moja. Kuna watu walinipigia simu na kuniuliza, hivi mwanamke anaweza kufika kileleni kwa dakika ngapi? Basi nataka kuambia hivi, mwanamke kuweza kufika kileleni anahitaji wastani wa dakika 10 hadi dakika 20. Yaani mwanaume unafanya naye mapenzi ndani ya dakika 10 hadi dakika 20 tu. Hizo zingine zote nyingine ni mbwembwe tu. Lakini mwanamke anafika kileleni ukifanya mapenzi naye kwa muda wa dakika 15 hadi dakika 20. Ndio wanawake wanachelewa kidogo kuliko sisi wanaume. Kuna wanaume wengi hawafikishi hizo dakika katika raundi ya kwanza. Wengi hufikisha katika raundi ya pili. Hivyo kama wewe huwezi kuunganisha, basi unajikuta unamkatisha starehe mwanamke na hafiki kabisa. Lakini kuna wanaume wengi ambao mwisho wao ni raundi moja tu, na hapo wanajikuta wamechoka na kulala kabisa 444. Wengi sana unakuta hiyo raundi moja hata hawafiki dakika 10, na wengine ni 2 mpaka 5 wamemaliza mchezo. Ni ngumu kidogo kumfikisha mwanamke kwa dakika 2 au 5. Ndio maana wanaume wa namna hii wengi huishia katika msongo wa mawazo, kuwa na hasira, kujifanya malaya kwa kuwa na wanawake wengi na visilani vingine vingi, kwa kuwa wanadhani wanadharauliwa. Ila huna haja ya kupaniki, unaweza kumfikisha mwanamke wako kwa hizo hizo dakika 2 au 5. Ni ufundi wako tu. Cha kwanza, acha kisilani, muandae kisaikolojia kabla ya tendo la ndoa. Yaani unapokutana na mpenzi wako au mke wako, ondoa vile visilani vyote ulivyokuwa navyo, pia muandae kisaikolojia mapema. Kwa mfano, unataka leo ufanye mapenzi na mke wako, basi mjenge kisaikolojia muda mrefu hata ukiwa bado upo kazini. Siku hizi mna teknolojia za simu, unaweza mkao una chati kuhusiana na masuala ya mapenzi tu. Achana na kumjenga kisaikolojia vingine au kuingiza chuki au kisilani katika hisia zenu za tendo la ndoa. Mjenge mpenzi wako kisaikolojia kabla ya tendo la ndoa. Jambo la pili, jua sehemu zake zinazompa mzuka na muandae vizuri. Mwanamke ana sehemu zake. Wewe ukiwa kama ni mwanaume, basi jiandae au mjue, mchunguze, mfanyie uchunguzi mke wako. Ni sehemu gani ambazo wewe ukizigusa hizi huwa zinamletea hisia haraka. Hizo ndio chukua muda mrefu kuzichezea ili umweke katika ile mudi ya tendo la ndoa. Wekeza kwenye kuta za kinu. Sijui kama hapa mnanielewa. Wekeza kwenye kuta za kinu. Sio kinu kile cha kutwangia, nadhani mnanielewa. Kwa wale watu wazima nyinyi wanandoa na mnaelewa. Sehemu ya uke wake, kuta zile za uke, basi wekeza humo. Nikisema uwekeze, ina maana utumie muda wako kuzichezea na kuzishikashika ili kumfikisha mtu wako katika tendo la ndoa halali na tamu la kufurahisha. Kuna kilele cha nje na kilele cha ndani. Pengine unatamani kufahamu ni dalili gani zinakuonyesha kuwa mkeo amefika kileleni. Ni rahisi sana kugundua hilo. Basi somo hili linalofuata tutajadili juu ya hilo. Ni jinsi gani unaweza kujua mke wako sasa amefika kileleni. Namna ya kumfikisha mwanamke kileleni ndani ya dakika 5. Nitakuja na somo hilo shupavu next week. Basi kwa leo naomba nishie hapo, ila usisahau kusubscribe page yangu. Asante na karibuni tena.